Ndio weza kuona uombayo hayaji, vitu vidogo vidogo vinakuwa vikubwa, udhaifu kidogo unakuwa mlima mkubwa, maana hu mtakatifu.
That's why you can see whatever you pray for doesn't come. Very small things become a difficult issue to you because you're not holy.
Umejaa manunguniko, umejaa uchungu na jirani yako na mkeo na mama vyaa na mkaza mwana, una neno naye.
You are full of murmuring. You are full of bitterness to your neighbor, with your wife and your mother-in-law and your daughter-in-law. You have something towards him.
Ndio unaona pepo ana uwezo.
That's why you see the devil has the power.
Tunashangaa kwani ni nini iko?
You'll be surprised what is happening with me.
Yesu ni yule jana na leo na milele na milele, lakini anafanya kazi na wanaojizoeza kujitakasa kwa kutenda haki, kukataa mabaya, kujifunza uaminifu.
Jesus is the same yesterday and today and forever and evermore. But he works with those who practice to purify themselves and doing righteousness, rejecting evil, and learning to be faithful.
Hao ndio Mungu anafanya kazi pamoja.
Those are the folks God works with.
Kujiepusha na maneno ya kukosesha wengine, misemo, mienendo, mawazo.
Escaping from issues that offend other people, your manner of talk, your thoughts, and your conduct.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye matumaini ya kuonana naye anajizoeza kutenda haki,
One with the hope to see him, Jesus, will practice to do righteousness.
akijua hili mwenendo huu utakosesha jirani.
Knowing this matter, this conduct will mislead my neighbor.
Sifanye mabaya kweli, lakini majirani watawazaje?
Fine, I'm not doing evil, right? But how will the neighbors think about me?
Nikitembea na mke wa mtu huyu,
If I work with my neighbor's wife, maybe.
nikitembea na mume wa mtu huyu,
If I work with somebody's husband,
nikikaa naye kikao karibu masaa mawili tuongea na yeye.
if we stay for long chatting,
Ndio uona wandugu na wadada hapa siku za mkutano,
I normally see brethren during crusade here.
waweza kuona mtu amekaa na mtu dada,
You can see one seated.
wengine ni wahubiri, wengine ni washirika.
Some are preachers with sisters.
Na ukiuliza yule ni mkewe, yule ni dada tu wa kanisani.
And when you ask them, are they married? No, just a sister and a brother.
Naweza kaa saa moja wanaongea tu,
They can stay for 1 hour talking.
hana hofu watu watawazaje.
He doesn't have the fear, what will people say about us?
Hata mkewe mwenyewe huwezi kaa saa moja muongea, lakini leo ndio waongea na wa mwingine, hata ndio wanafundishana kuokoka.
Your wife, you can't stay with her for more than 1 hour. But today you are speaking with a sister or brother here. Then you say you are teaching each other salvation.
Kuokoka mkufusha na kuokoka mpaka mwajafundishana hapa.
Didn't you teach each other from the end, the village you came from? Now you are doing that in church.
Hofu ya Mungu angaa watu watasemaje hana.
The fear of God, what people say, it doesn't come unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hawana matumaini ya kuonana na Bwana Yesu.
Because they don't have the hope to meet him, Jesus.
Lakini mtu mwenye matumaini ya kuonana naye siku za mwisho mbinguni anajihadhari na misemo yake na mienendo yake na matamshi yake.
But one with the hope to see him at the end days in heaven, he'll be cautious from that. His conduct and his manner of talk.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hizo ni dhambi hizo.
Because all that is a mountain of sin.
Kuvaa kwake, kula kwake, anajitahidi asiwe kwazo la namna yote katika jambo lolote.
Your dressing code, how you eat around. You'll be cautious not to offend anybody in any matter.
Kama Paulo alivyosema, tusiwe kwazo la namna yote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumike.
As Paul said, we should not be an offense in any matter, lest our servitude is blamed.
Kuhubiri hii ni Mungu anatumia mtu, lakini ukishuka hapo chini sasa ndio Mungu anaangalia.
Normally preaching, God uses. But when you go down there,
Hapa huwa ni Roho anatumia mwanadamu,
on the pulpit, the Spirit is using a human being.
lakini huko huko chini huko, kule kazini kule, huko mtaani huko huko, mwenendo wako na misemo yako.
But now down there, in your places of work, in your village, your conduct, and your manner of talk, I'm not proud of ministering.
Mimi sijivunii kuhubiri. Amen.
Amen.
Nani Roho huwa anatumia mtu?
Because the Spirit uses somebody.
Basi nishuke niseme mimi ni wa ajabu,
So I go down and say I'm wonderful.
maana niliombea yule akaokoka na yule akaokoka.
Because I prayed for someone, he was saved.
Hata avimo kwanza
Totally, I don't value all that stuff in me.
viweje ndani mwangu na si mimi niliyefanya.
How will they be in me yet I'm the whoever heals is the Lord Jesus.
Aliyeponya ni Bwana Yesu, si mimi. Sasa nitembee nijisikie mimi ni wa ajabu, maana fulani aliokoka, kwani nilimuokoa mimi?
Now, I walk around and feel I'm wonderful because someone was saved. Am I the one who saved him?
Aliyemuokoa ni Bwana Yesu.
Whoever saved him is the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Mimi sio mwokozi.
I'm not the savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo aliamini Mungu, na kwa imani yake tulipoomba kwa Mungu aliyemwamini
He believed in God, and by his faith, when we prayed to God whom he believed, he was saved.
akaokoka. Amtukuze Mungu, si mimi.
Let him glorify God, not me.
Hata sishikamani navyo kwanza,
I don't cling myself to all that glory.
wala silali na maneno kama hayo.
Neither do I keep all that when I go to sleep.
Oh, nashukuru nimeokoka. Haya, tukuza Mungu wa mwanzilishi.
I'm grateful I was saved. You glorify God of the founder where you are.
Anitumania shilingi ndio hiyo, ehe, ni nini hii?
To send me a shilling.
Oh, nashukuru juzi uliniombea nikapona.
I'm grateful you prayed for me the other day.
Oh, apewaye shukurani ni Mungu.
One given the thanks is God.
Ni shukurani kwa sababu ulipona juzi.
These are thanks because I was healed.
Mimi naigeuza kwa paybill shukurani.
I'll change it to the paybill.
Unaitwa nani wewe?
Who are you called?
Anaitwa Kadawa.
I'm called Kadawa.
Kadawa wa Kahaso, shukurani.
Kadawa Kahaso, thanksgiving to God.
Hata nisipomwambia anaituma.
Even if I don't tell them, I still send it.
Kwa Alipona kwa Bwana Yesu, si mimi niliyemponya.
He was healed by the power of Jesus. I'm not the one who healed him.
Asiposema hiyo pengine ni soda yako.
If he doesn't say that is something, but to say thanksgiving, maybe you saved me, so you are so grateful, you mean.
Lakini anaambia hata ni shukurani, nashukuru sana ujuzi uliniokoa, oh, nashukuru sana. Haya, tukuza Mungu amwanzilishi.
Now you glorify God of the founder.
Lakini hata nisipomwambia, oh, anashukuru maana mimi nilimwombea akapona.
But even if I don't tell them, he is thanking because I prayed for him, then he was saved.
Anafaa kumtolea Mungu shukurani.
He ought to give thanks to God.
Mimi naipeleka, naandika Kadawa stroke shukurani kwa Mungu amwanzilishi.
I'll convert this, then write Kadawa, stroke thanksgiving to God of the founder mother.
Wakupewa shukurani ni Mungu, si mimi.
It's God to be thanked, not me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na nikifanya hivyo silali njaa.
And once I do so, I don't go without food.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Shukurani apewe Mungu, si Rimba.
Thanks to be given to God, not me as a preacher.
Rimba anaponya mtu wapi?
How can Rimba heal someone?
Amen.
Amen.
Mnanishangaa?
Are you shocked with me?
Ndivyo nafanya mpaka kesho.
That is how I do. Even tomorrow I'll still do the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka kesho kutwa nitafanya hivi.
Even a day after tomorrow, I'll still do the same.
Apewaye shukurani ni Mungu, si mhubiri.
One given the thanks is God, not a preacher.
Mhubiri anapewa msaada au kipawa, lakini si shukurani.
A preacher is given the gift and the help, but not thanks.
Wewe unakula mpaka shukurani.
You eat, even spend the thanksgiving.
Mimi husikiza mtu, Bwana asifiwe.
I normally listen to them when they call me.
Oi, nashukuru.
I'm grateful.
Oh, nashukuru eh.
Thank you. Okay.
Haya, asante sana.
Now, thank you so much for the thanks.
Mtukuze Mungu amwanzilishe.
You glorify God of the founder.
Shukurani inafaa kupewa Mungu,
Thanksgiving given ought to be given to God,
sipewe mimi.
not given to the preacher.
Haleluya.
Hallelujah.